Online TV.
Wewe sema kwa ufupi nini?
Nadai haki yangu, kiwanja changu Luchelele Nganza.
Ya nani? Wapi? Ehe, mnamdai nani hapa katika sisi?
Nadai ardhi hapa, nataka kiwanja changu wanipe.
Unadai nini kwa mfano? Sema kwa kiwanja chako maana yake nini? Sijaelewa bado.
Kiwanja changu kiko Luchelele Nganza, Naishi hupo hupo,
Una hati? Hapo kwenye kiwanja wewe umejenga unaishi.
Nipo hapo kwenye kiwanja changu na nalima mpaka leo,
Sijakuuliza unalima. Unaishi hapo?
naishi hapo.
Nikituma mtu leo atakwenda kukukuta unaishi hapo.
Atanikuta ndio, kwa sababu kuna sehemu hapo na kanyumba ipo,
Nitakushika uongo. Nikikuta, maana maisha tunayajua.
ndio
Nikituma mtu nitakuta kweli unaishi hapo.
kuna watu wangu hapa utawakuta.
Maneno yanabadilika. Nauliza mara ya mwisho, nikikukuta hapo, nikikutuma watu wako.
Kuna watu wangu wanaishi hapo na nyumba nimejenga hapo,
Sasa kitu gani unachomuonyesha waziri kwamba hilo ni eneo lako? Kitu gani ambacho nini?
nimeweka kwenye nani malalamiko yote
Hebu niambie kidogo hapa. Kitu gani kinachokupa uhalali kwamba hilo ni eneo la kwako?
vimo vitambulisho.
Sema, si nimekupa nafasi useme.
Kitambulisho kipo cha mwenyekiti ambacho hilo ni haki yangu.
Unajua hii? Nani anajua hii?
Unalifahamu mheshimiwa?
Njoo.
Ni eneo lilitengwa kwa ajili ya golf course na kuna wananchi kule ndani ambao bado wanasubiri kulipwa fidia.
Ndio.
Mkurugenzi amekuwa akilipa kwa taratibu kadri anavyopata fedha.
Kwa hiyo na huyu anatakiwa kulipwa fidia.
Ndio, kama yupo kwenye orodha yetu, ina maana na yeye yuko kwenye haki ya kulipwa fidia.
Lile eneo wenye mji wamepanga ni eneo la matumizi fulani. Kwa hiyo mliopo pale subirini fidia yenu stahili kwa mujibu wa sheria ili mpishe uendelezaji huo wenye mamlaka ya kupanga walichopanga. Hilo ndo wanalosema. Sasa wewe, mimi naondoka leo hapa.
Ndio.
Kesho juma ngapi?
Kesho Alhamisi.
Uje kwa huyu mama usome katika ule mkeka ya watu wanaostahili kulipwa fidia, na wewe umo.
Ni wapi?
Huyu ndio mkuu wa idara.
Ofisi ya mipango miji.
Mbona umesema umezunguka sana, kumbe mkuu wa idara ya ardhi humjui?
Nilikuwa nakuja hapa naambiwa, yani sipewi jibu.
Jibu swala jingine, lakini mpaka unasema kwa waziri kwamba umehangaika kote. Sasa umehangaikaje hata mkuu wa idara hujamjua?
Simjui.
Sasa hujahangaika, msiseme uongo. Hujafika hata kwa mkuu wa idara ya Nyamagana ya ardhi, hujafika hata kwa kamishna au mkurugenzi, halafu mnasema mmehangaika sana.
Kwa mkurugenzi nimeshafika.
Huyu umemwona?
Huyu ni mpya.
Eti una miaka mingapi? Mitano. Ana miaka 5 ndo mpya. Msiwe waongo wananchi nyinyi, msidanganye. Msisingizie kwamba serikali haifanyi kazi. Kwanza muishukuru inafanya kazi. Mkurugenzi ana miaka 5, hujawahi kumuona. Mkuu wa idara huyu ana miaka 20, hujawahi kumuona. Maafisa ardhi wote hujawahi kuona. Ofisi ya kamishna hujawahi kuona. Leo waziri anatokea hapa, nimehangaika sana. Mnatoa taarifa ambazo sio sahihi. Haya, sasa nenda kwa mkuu wa idara. Anazo taarifa zako, unatakiwa kulipwa fidia lile eneo upishe kwa ajili ya maendelezo ya jiji la Nyamagana.
Mzee, mimi kuna eneo langu liko maeneo ya Isamilo pale kuanzia mwaka 2000
Una hati?
na mafaili yote kwa Yusta yapo yote.
Haya, sasa nani mwingine katika sisi unaotuona ulishawahi kwenda kumwambia?
Sasa Yusta ana taarifa, mkurugenzi ana taarifa, na kuna mwingine anaitwa
Haya, Yusta, hebu sema mwenye taarifa. Yusta ni nani?
Ni mimi hapa.
Sasa mheshimiwa, nilikuwa naomba nieleze mzee wangu.
Ngoja atuambie huyu mwenye taarifa.
Mimi
Ni kweli mwananchi huyu anadai fidia eneo la Isamilo na mkurugenzi ameshaanza kumlipa kwa awamu.
naomba na mimi
Watu wote wanaodai fidia ya mkurugenzi, mimi najua nchi nzima. Zamani wakurugenzi walikuwa wanachukua ardhi kwa wananchi bila kulipa fidia. Haiwezekani leo mkurugenzi akalipa fidia yote kwa mkupuo. Wapeni muda wakurugenzi wapange ratiba, walipe fidia zile walizozikuta sambamba na kutumika hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Jedwali la fidia lipo, majina yenu yapo, kila mtu anayedai atalipwa kwa mujibu wa sheria. Lakini msilazimishe kwamba yaliyofanyika miaka ya 90 wakurugenzi wa sasa walipwe fidia kwa mpigo, haitawezekana. Kwa hiyo wapeni muda na wakurugenzi mwanze kupunguza hizo fidia hatua kwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa
Wale ambao imepitiliza wapeni na interest kwa mujibu wa sheria.
akiri kwa kinywa chake, sijamlipa hata kidogo huyu.
Wewe umeshalipwa shilingi ngapi?
Naomba nieleze mheshimiwa. Nadhani kwamba mimi nimeanza kusimamisha kuanzia mwaka 2000 kutokuendeleza pale kujenga, si ndio?
Ndio.
Lakini tayari nilikuwa nimeshajenga.
Sasa baada wamekuja kutathmini mwaka 2018.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ile nyumba kweli niliyokuwa naishi kama vile ilikuwa iliuzuliwa na upepo. Baada ya kuzuliwa na upepo, na maana familia yangu ilikosa mahali pa kufanyeje, pa kuishi. Nilimleta mtendaji wa kata, nikamleta na mwenyekiti wangu, nikamleta na diwani wangu kuja kudhibitisha eneo naloishi. Na kweli na wao walifika wakaangalia sina mahali pa kuishi. Nilikuja kweli moja kwa moja mpaka kwa mheshimiwa mkurugenzi huyo. Na picha walijengapo shule, wamejengapo shule na vile vile tena wanaendeleza tena shule nyingine na kwa A na B.
Ile eneo mnataka kufanya nalo nini? Wamejenga shule.
Nilikuja kwa mheshimiwa huyu hapa mkurugenzi.
Wewe fidia waliokuambia ni shilingi ngapi?
Waliniambia milioni 12 na laki 8.
Wameshakupa shilingi ngapi?
Mara ya kwanza baada ya kuwa nimeuzuliwa nyumba, nilikuja kwa mkurugenzi, nilimueleza sina mahali pa kuishi. Sasa kama kuna uwezekano unisaidie namna ya kunisaidia. Mkurugenzi alinipa mara ya kwanza milioni 5, na baada ya hapo kweli nilienda nikanunua kiwanja Kisesa, nikajenga boma,
Kwa hiyo unasodai sasa shilingi ngapi?
Na ngoja na ya pili ipo, na ya pili nasema.
nikaleta, naomba nikaleta, nikaja nikamwambiaje mheshimiwa, mahali ambapo hela ulionipa nilikoishia ni hapa, lakini bado mahali pa kuishi sina, naomba unipe ile hela nikaezekea.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi unadai sasa?
Nilivyokuja mkurugenzi alisema sina hela, akaniongeza milioni 1. Nikamwambia mheshimiwa, hii hela haitoshi hata kuwezekea nyumba, bado naishi maisha ya taabu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba mbele yako, nilikuwa naomba angalau anisaidie hela kwenda kuwezekea ili niweze kuhifadhi hata familia yangu ile.
Umeshamwambia huyu bwana?
Nilishakuja na nikija nikimwambia anarudisha, nendo anarudisha.
Alishakuja, kuna watu wanadai milioni mbili mbili, wako kama 70 hivi.
Hela za kuwezekea ni shilingi ngapi?
Pale nilipeleka fundi akaniambia kama milioni 3 hivi.
Milioni 3. Huyu mkurugenzi hawezi kushindwa. Nenda mfuate Jumatatu atakupa.
Asante sana mheshimiwa. Nashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Waziri.
Wewe angalau umeheshimu kwamba umekiri ukweli. Lakini hamwezi kuomba haki yenu kwa kelele tu. Kama huna haki, huna haki tu. Sio kwamba kila mwananchi anachosema ni sahihi. Hawa wakurugenzi hawa ndio wenye ardhi. Sisi wananchi tumepewa jukumu la kumilikishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.